Mambo tusipoyajua kama ni ya Mungu na tukayachukulia kwamba ni ya Mungu, ulimwengu ukilia na sisi tutalia. Lakini kama tutajua kwenda na wakati wa Mungu vizuri, kanisa, tukajua namna ya kutembea na Mungu, tutamuona Mungu, tutamfurahia Mungu, tutamthibitisha Mungu kwa macho yetu kila itwapo leo. Naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye dhabihu za kushukuru. Sisi tulikuja hapa kumshukuru Mungu, na nikawaambia kwamba jamani, tunamshukuru Mungu kwa sababu mwezi huu wa 10 na mwezi wa 11, 12, sisi kwa imani tumemaliza mwaka kwa amani na hakuna hata mmoja atakayepata na yani hakuna mabaya yatakayotupata. Tumshukuru Mungu. Unajua, jambo lolote unapokuja mbele za Mungu kwa kushukuru, huwa Mungu anafanya vitu ambavyo kuna watu wa Mungu, kuna watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia hii kuna watu wa Mungu, kuna watoto wa Mungu. Kuna vitu ambavyo watoto wa Mungu wanapata vya watu wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo watu wa Mungu hawawezi wakapata vitu vya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapokujali, hebu muone na tambua Mungu kukujali kwake. Amina. Mungu anapotujali sisi kama familia ya watoto wake, anapokujali jua kwamba anakujali. Yaani tambua. Najua unaweza Mungu anakujali, lakini unaichukulia tu. Nalichukulia tu. Usichukulie tu. Rudi kwa Mungu kila wakati. Uone wema wake, uone fadhili zake, uone upendo wake. Hivyo vyote vikusogeze ni kuona kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie kwamba kuna watu wengi katika kipindi ambacho tulikuwa nacho wameaga dunia, hawakujihusisha na chochote, yaani chochote kama mimi na wewe, yani chochote, yani ungekuwa unatoka kwa huyu, yani sisi hapa tunatembeleana, tunafanya nini, sababu hakuna mimi yani sijui nani alinikuta njiani akaniambia, mchungaji, wametangaza kwamba hakuna kutembea. Sasa nikamwambia, sasa nikawa namwambia mtu akasema sasa wametangaza hakuna kutembea. Yaani ameniambia saa 10 na saa 10 nafikiri. Saa 10 na nikamwambia wametangaza saa ngapi? Akasema wametangaza saa 10. Si 11, saa 11. Kwa hiyo tangia saa 12 hamna kutembea. Lakini nikamwambia lakini kwa hiyo hivi wanafikiri mtu ambaye ametangaza saa 11, mtu unaniambia ndani ya saa 12, mtu akiwa njiani saa 11, kuna kila mtu ana redio, kila mtu ana TV ya kuwe, anatembea njiani, anaangalia TV. Kwanza mawasiliano hamna, hata kama na simu sijui. Sasa nimekutwa na barabarani hivyo, kama wewe umepigwa risasi, kwanza agizo limeshatolewa. Sasa nimejua, unajua kuna namna ambavyo huwezi, yani ukilindwa na Mungu mshukuru Mungu. Mimi nilikuwa natembea, internet sina, hata kifurushi kimejaa, sijui. Huyu ni Msamaria mwema, sijui kamsikia wapi, ananikuta natembea. Chungaji, mmesikia hakuna kutembea njiani? Sema wametangaza tangia sasa hivi Sema ukifika saa 12 hakuna kutembea. Wametaka saa 11. Nikasema just this. Sasa kama niko Mwenge unaniambia hakuna kutembea, ninakuja Bunju na niko njiani, sina redio, sina nini, hiyo habari nitaipataje? Unanikuta njiani unanishuti, imeshatolewa tangazo hakuna kutembea. Unafikiri mimi na wewe tuliponea wapi? Familia zote hizi zote tumeponea wapi? Makanisa yetu Mabwepande hakuna, Kidela hakuna aliyeumia. Kule tuna kanisa lingine kule Kigamboni, tutaenda Jumaa. Tulikuwa twende tarehe 1 na wachungaji, lakini tuliahirisha, tutaenda Jumamosi hii. Hakuna hata mmoja aliyeumia, wote Tanzania nzima hakuna makanisa zaidi ya 25, hakuna hata mmoja aliyepatwa na tatizo. Hatukae tuseme zaidi ya watu, tuna zaidi ya watu karibu 2000, hakuna hata mmoja aliyetuma hata kanani. Hakusema unajua haya mambo ni bahati bwana, mwenye bahati anabahatika. Mwenye bahati, mwenye bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna cha kubahatisha kweli na wengine. Hapana. Kanisa kila wakati mwambie Mungu asante.
Amina.
Amen. Mwambie Mungu kutoka moyoni mwako na familia yako, ulinzi kama Mungu anavyosema. Hii ni shukrani. Kumshukuru Mungu ni kuinua uvumba. Tulimshukuru Mungu tukamwamini Mungu. Amen. Tulimshukuru Mungu. Unajua shukrani mbele za Mungu. Hebu ndio maana tulijifunza kwa wale watu, tulikuwa tunajifunza, lakini naomba nirudie tena. Amina. Na hili jambo ndio maana Mama Tom yuko wapi? Mama Tom mwambie, yani Tom namtaka Tom. Bwana Yesu asifiwe sana. Tom mimi ameniachaga alama sana ya kushukuru. Sasa hivi anamaliza chuo kikuu. Amemaliza chuo kikuu. Anamaliza, yani akili sijui alizipata wapi. Lakini nasema hivi, kumshukuru Mungu. Alienda chuoni akaona hii degree ninayosoma inawezekana huko mbele nisifanye. Akaanza kuchukua degree na diploma. Sasa amemaliza degree yake na anaenda kumalizia diploma ya pharmacy. Lakini hakuna, ni mtoto yuko chuoni, anaamua mwenyewe, anasoma, anafikiria kwamba hiki ninachokisomea matokeo yake ni nini? Sawa, ngoja, lakini hiki nitapata mwanya zaidi. Sasa anajituma mwenyewe kama mtoto kusomea vitu viwili, vyuo viwili kwa wakati mmoja. Na huku matokeo ilikuwa ni division 3 karibu ya mwisho ambayo hakuna mtu, lakini alikuja hapa alileta mbuzi hapa mjini. Kuleta mbuzi, unajua ni kitu cha neema. Mbuzi anatembea, sio mbuzi basha, mbuzi anatembea na miguu. Anasema namshukuru Mungu nimefaulu. Kuna alipata hata division 1, yaani hata kusimama naona hii nilipambana, lakini humu ndani kwa kweli hamna. Wote watoto wa Mungu waga wanafika na kumshukuru Mungu. Yaani alimshukuru Mungu. Alipomshukuru Mungu, hii ni jambo ambalo kanisa, mimi kila wakati hivi, ulishawahi kuona mwanafunzi anateuliwa kwenda form 5 mwezi wa 10? Yaani anasema kuna nafasi, yaani kuteuliwa mwezi wa 10, wanafunzi wameenda, tumkutana naye na tunaongea, naenda kule kwa Mwalimu Nyerere, lakini mambo yake baba hajawa kama mazuri, akasema tuombe. Wewe umemshukuru Mungu kwa ajili ya division 3 yako, Mungu atakupambania. Ile shukrani nakwambia, Mungu alimchomoa huko akampeleka form 5. Yani ya kuteuliwa mwezi wa 10. Wewe unaenda form 5 mwezi wa 10 na serikali sasa hili. Shukuru Mungu.
Mungu atakukumbuka. Amen. Unapoona jambo usiache. Naomba kanisa, hii haikuwa somo langu, na somo tu nilikuwa nimeandaa, lakini ndani ya moyo wangu kila nikikaa, waambie watu wanishukuru. Ni mimi niliyewalinda na mabaya yote, ni mimi niliyewalinda. Tungekuwa kwenye kafamilia kamoja tuseme tumejifungia geti, lakini familia zimetawanyika kila mahali. Wengine wanakaa karibu kama Mama Johnson huko wako karibu na barabarani huko, Mungu wangu. Sasa mimi nilikuwa nasikia huko papa, nikasema no, yani Mungu tu wewe mwenyewe sasa unaangalia unasikia. Maana kundi likifumuka wanakimbilia kwenye nyumba za watu, wako barabarani. Jamani, tumshukuru Baba. Amen. Ni mwema, ni mwaminifu, ametulinda na mabaya haya. Zaburi 121 mstari wa 5 au tuanze mstari wa kwanza tuisome yote kwa msaada wa Bwana. Tuko pamoja? Ujumbe wangu mfupi wa leo ni kumshukuru Mungu, na moyo wako endelea kumshukuru Mungu. Tusichukulie kawaida. Mungu anajishughulisha na maisha ya kila mmoja wetu na familia zetu. Biblia inasema Zaburi ya 121, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mstari wa 4, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkononi, ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tarudia kwenye mstari wa 5, mstari wa 4. Kwanza mstari wa 4, Mungu anasema naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Mungu hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Hii ni neno la Mungu. Bwana anasema atanilinda, atakulinda. Yeye ndiye anayelinda na mabaya yote, sio mabaya nusu, sio mabaya robo tatu, lakini Mungu ameahidi, na anapofanya macho yetu yanaona, hey, Mungu alichokisema kimetimia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho Mungu anapofanya tunasema hakika neno la Mungu linadumu, linasimama. Amen. Mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari wa 8 anasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Ni kweli alitulinda tulipotoka, ni kweli alitulinda tulipoingia, tangu sasa na hata milele. There is no limit, hakuna mpaka, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Petro wa kwanza nazungumzia ulinzi wa Mungu ambao Mungu akiutimiza kwetu mioyo yetu, hata kama kanisa ni vizuri. Mimi ninaamini kama kanisa, japo tumeshamshukuru Mungu, ni vema turudi hata tumwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwambie Mungu hii si kawaida. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Biblia inasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja mzima asaidie watoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa 4 anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tarudia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 3, Petro wa kwanza mstari wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tuna tumaini la uzima. Hili tumaini la uzima linatoka wapi? Maisha yetu. Sema mimi naishi milele. Amen. Sisi tunaishi kwa sababu gani? Kristo alikufa na kufufuka. Anaishi. Yule anayeishi milele anaishi wapi? Ndani yako. Asingefufuka hakuna tumaini. Lakini kwa kuwa alifufuka, na wewe utafufuliwa. Aliyekutangulia amefufuka, na wewe utafufuliwa. Kwa hiyo wewe ni wa milele, sio wa muda tu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena huu mstari wa 3. Anasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Haleluya. Kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tupate na urithi usioharibika. Tuna urithi usioharibika. Amen. Sisi sio wa kupita, sisi ni wa milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Hayo ni mambo Yesu alisema, ninaenda kuandalia makao. Wangapi wanamwamini Yesu alichokisema ni kweli? Kama unaamini punga mkono wako. Hivi Yesu ana maneno ya utani? Kama unaamini punga mkono wako nione. Kama unaamini kile Yesu anachokisema ni kweli. Yesu ana maneno ya utani utani? Mbona kuna watu wengine hawapungi mkono au hawana uhakika? Nasema kama una uhakika punga mkono wako namna hii. Kwamba Yesu anasema ninaenda kukuandalia makao ili mimi nilipo na wewe uwepo. Kama una uhakika wa jambo hilo punga mkono namna hii. Yesu hatani. Alisema ninaenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi mpate kuwepo. Kwa hiyo yeye ametangulia kukuandalia eneo. Yesu anakuandalia sehemu ya wewe kukaa miaka, yani anaandaa mpaka leo ni miaka 2000. Sisi tukijenga nyumba ikikaa sana sana, sasa nilijenga nyumba miaka 20. Sasa Yesu amejenga miaka 2000. Naomba hiyo nafasi yako usiipoteze. Imeandaliwa miaka 2000 na labda inawezekana ikawa miaka 3000 baada anakuandalia eneo. Alafu huku wewe unakatakata tamaa. Unaanza kujichosha. Na amekulinda hata na haya mabomu usiende huko kabla. Ungeenda hivyo angeshtuka, hey, umekuja kufanya nini wewe? Usiende kule ukiwa na nguvu. Enda kule unakuwa unatakiwa nguvu zetu. Huko hawahitaji nguvu, hawahitaji hekima, hawahitaji nini, vyote hawahitaji chochote. Hivyo vyote Mungu ameviweka hapo uvitumie kwa ajili ya kutangaza ufalme wake. Huko havihitajiki. Bwana Yesu sasa. Kule wana kila kitu. Kwa hiyo hawahitaji chochote cha kwangu wala cha kwako. Unavyo, tunavyo kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Amen.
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 Una sauti nzuri ya kuimba, mwimbie Mungu hapa. Kule wahitaji, wana kule kuna kila kitu. Kule ni kustarehe, kula na kunywa kwa Bwana. Haya, soma maandiko utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia hapa inasema ahimidiwe Mungu. Naomba tuangalie neno la Mungu zuri. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, kwa rehema zake nyingi. Hebu naomba unitazame. Mara zote nitaeleza juu ya kile ambacho, jina la Bwana libarikiwe. Naomba nitazame huko. Nazungumzaga mara zote kwamba msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa maisha yetu. Amina. Msalaba ni ishara ya upendo wa kila mtu. Ukiona msalaba hii kwa kila wakati inakuonyesha upendo wa Mungu. Na Mungu akikupa ufunuo juu ya msalaba, mahali popote utakapokuwa, duniani kokote utakapokuwa. Saa nyingine ni kwa sababu tu unajua shetani waga ni mbaya sana. Unaona vijana wako kwenye maklabu na nini wamevaa misalaba. Misalaba. Hili no. Sasa anakifanya kitu, lakini kweli ilitakiwa mtu aliyemjua Yesu, yani ukivaa hata sio nje, hata ukiuvalia ndani, yani kila wakati ukumbuke kwamba upendo wa Mungu ninao, ninaujua upendo wa Mungu kwenye maisha yangu. Yani msalaba ni ishara, ni alama ya kujua ninaujua upendo wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Nikisomaga maandiko huwa nasema kabisa, Mungu, hivi Mungu ndivyo inavyomaanisha. Mtu tunapokuja kwenye msalaba, nilionyesha siku ile na naomba nionyeshe tena na tena ili Ikae vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Toby njoo basi. Kwa kweli Toby njoo, mhubiri mzuri. Na Frank njoo, nimekumisi siku nyingi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watumishi wa Mungu barikiwe. Frank njoo. Jamani, Frank nimemiss lakini amerudi, alikuwa safari. Amen. Sasa amerudi. Amen. Naomba mniangalizie, muangalie. Biblia inasema hivi. Sasa leo Tobi utakuwa Yesu. Amen. Amen. Huu ndio upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, na wahubiri wangu wazuri sana, tuko vizuri. Biblia inasema watoto, Warumi 6:23 nayo inasema 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. Aya, anzeni nyinyi kama mnajua. Warumi 6:23.
Warumi 6:23 nayo inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Rudia tena.
Kwa maana mshahara wa dhambi.
Warumi ngapi? Nitajie, soma kama inavyotakiwa.
Warumi 6:23 nayo inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia wametusomea Warumi 6 mstari wa 23. Biblia inasema mshahara, watu wote duniani kwa asili, kwa sababu ya Adamu, wote tumetenda dhambi. Biblia ndivyo inavyosema, wote. Kwa hiyo Mungu alijua mwanadamu kwa sababu ametenda dhambi lazima apokee, lazima apokee ujira wa makosa yake. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu waga na sifa mbili. Mungu ni wa upendo, ni upendo, si ana upendo. Mungu ni upendo, alafu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ni hakimu wa haki. Kwa sababu mwanadamu alipofanya na kwa kudanganywa, naomba unisikilize vizuri, kwa kudanganywa, kuna tofauti kati ya dhambi aliyoitenda shetani aliyokuwa anaitwa Lucifer mbinguni. Naomba unisikilize vizuri. Tofauti ya dhambi aliyoitenda Lucifer kule mbinguni na dhambi ambayo aliitenda mwanadamu ni vitu viwili. Tofauti yake ni nini? Adam, yani Lucifer kule mbinguni alikusudia, ukisoma kwenye Isaya 14, alikusudia kutoka moyoni mwake, alikusudia kuwa kinyume na Mungu. Alikusudia, alipanga, alifanya mikakati na akashawishi wengine, malaika akawashawishi wengi wawe kinyume na Mungu. Kwa hiyo wakaanza kuwa kinyume na Mungu. Kwa hiyo walikusudia. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ndipo sasa akawatengenezea moto wa milele kama kuwatesa. Mnanielewa watu watumishi wa Mungu? Lakini mwanadamu, shetani alikuja, Adam na Eva walikuwa hawana mpango kabisa kabisa kabisa. Walikuwa ni watii, wanafanya yale Mungu aliyowaelekeza. Shetani akaanza kumdanganya, yani unajua watu matapeli. Yani akamlagai, akamchanganya mpaka Adam na Eva wakakosea Mungu. Kwa hiyo huruma, Sasa shetani hawezi kusamehewa kwa sababu huyu alikusudia. Na kila mtu anayeona anafanya vizuri kwa Mungu yuko tayari amdanganye ili amkosee Mungu. Yaani hiyo ndio nia yake. Lakini mwanadamu yeye ni honest. Hakuwa na kitu chochote moyoni. Unajua mtu anaweza akakushawishi akakudanganya mpaka ukaingia kwenye kifungo. Amen. Kwa hiyo Mungu akawahurumia hawa waliodanganywa. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, mchungaji, sijui ni Precious, sijui ni Blessing. Akaniambia mchungaji, sasa ananiuliza, daddy, hivi Mungu hawezi akamhurumia shetani asimchome? Nikamwambia hawezi, hamna namna, kwa sababu hata Yesu amekuja hapa, shetani alienda kumpeleka Yesu msalabani. Yaani yeye hana muda wa kusema naomba unisamehe. Kwa hiyo Mungu hana jinsi ya kumsamehe. Mnanielewa? Kaambia Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo, lakini sasa huyu mara zote yani hana muda. Amen. Nikaja nikasema wanadamu sisi tunapokosea tunarudi kwa Mungu. Shetani hata siku moja harudi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Soma Biblia utashangaa sana. Ukisoma Biblia yote, Ufunuo, ukisoma Biblia utashangaa sana. Shetani atafungwa miaka 1000, atafungwa kabisa, atafungwa. Yaani atafungwa, anajua nimewezwa. Akifunguliwa anaanza kupambana na Yesu. Yaani hata umfanyeje, yaani ule moyo wake ni mbovu. Na ndio maana tunasemaga ukiwa mtu, yaani mtu akishakamatwa na roho ya shetani kama Farao, umuombee sana. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kwa hiyo huyu alidanganywa. Wewe sasa ni mwanadamu. Sawa? Wewe ni mwanadamu. Huyu amedanganywa kumwasi Mungu, amemkosea Mungu. Sawa sawa. Sasa Yesu anamhurumia, akamwangalia huyu, akamwambia kwenye Isaya 6, Mungu akasema ni mtume nani atakayeenda kumsaidia huyu asije akaingia kwenye mateso ya milele? Lazima kitu kilipwe, uhai ulipwe, maana huyu amepoteza uhai. Tunataka ambaye anaweza akatoa uhai. Yesu akajisema nitaenda kumsaidia. Amen. Kwa hiyo Mungu ule mpango ulipangwa mbinguni. Mungu akamwambia sasa kama unaenda, ile dhambi yake, adhabu ya huyu nitaiweka juu yako. Mateso ambayo yangempata milele nitayaweka juu yako. Uko tayari, lakini nitakufufua. Kwa sababu wewe una dhambi. Akasema nitapaa. Kwa hiyo Yesu akaja, akaenda wapi? Msalabani. Sawa. Sasa huyu ndio Yesu wetu. Amen. Huyu hapa. Tobi sasa usiinue. Amen. Sasa huyu Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katobolewa misumari, katobolewa miguu, kawekwa, kachanwa chanwa. Isaya, ukisoma Isaya 52 na 53 unaweza ukapata, anasema uso wake haukufaa mtu yoyote kumwangalia alivyokuwa ameharibiwa, haikufaa. Maana zile fimbo za Kirumi ilikuwa ikiingia ikichana hivi inatoka na nyama, ikichana hivi inatoka na jicho, ikichana hivi, yani kwa sababu umewekwa pale na ni mtu ambaye hana nguo, ni kama alivyozaliwa, kwa sababu nasema alistahimili aibu ya msalaba. Yani wewe ni mnyama tu, yani wewe hauna maana chochote. Na hiyo adhabu Mungu aliipanga kwenye ulimwengu wa roho, akaiweka ndani ya wafalme kwa ajili ya kusudi la Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu mtu huyu, usitoke Yesu. Haleluya. Sasa huyu ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alikufa na miaka 33. Angekuwa mzee asingeweza. Alikuwa kijana bado moto moto. Vijana, tumtumikie Mungu, mtumikieni Bwana siku za ujana wako. Amen. Haleluya. Sasa Yesu alikaa msalabani masaa kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Huyu hajakaa lisali moja. Saa 3 mpaka saa 9 ameninginizwa hewani. Biblia inaposema, hebu tuangalie kidogo Isaya 53. Ukichoka kidogo pumzisha mikono alafu utaendelea. Amen. Isaya 53 kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kanisa kama kanisa tujue upendo wa Baba yetu. So lovely. Ni upendo usioelezeka, upendo usiopimika, upendo usioweza kufafanuliwa isipokuwa kwa njia ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na kanisa lazima tujue hilo na tulione na tulikumbatie katika mioyo yetu. Isaya 52 mstari wa 13. Taenda kwa haraka kidogo. Isaya 52 mstari wa 13 anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu. Hapa ilikuwa ni naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustajabia uso wake. Hapa juu alikuwa Yesu akasema mwana wa Mungu hana budi kuinuliwa. Hapa ilikuwa ni kuwa angani, sio juu kufufuliwa, no, yani ni kuwa kwenye juu ya mti wa msalaba. Lakini nini ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye msalaba? Nini kilifanyika? Lazima tuelewe. Hata nikirudia mara mbili mara tatu ni kwa ajili yako wewe. Mnanisikia wana wa Mungu?
Amen.
Jesus is love. Yesu ni upendo. Amen. Mungu ni upendo. Watoto wetu wametuimbia Mungu ni upendo, apenda watu, anakupenda, ananipenda. Amen. Anasema, hebu tusome mstari wa 12 kwa pamoja kama una Biblia. 1 2 3 twende. Maana mstari wa 12 tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Maana hamta no, I'm so sorry. Mstari wa 14. Mstari wa 14, I'm sorry. Mstari wa 14 tusome kwa pamoja. Kama vile wengi walivyokustajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Yaani hiyo ilikuwa imeharibiwa. Yaani ameharibiwa, amechakazwa kuliko mwanadamu awaye yeyote. Lakini mateso ni kwa sababu ya dhambi. Alikuwa hapo anaibeba dhambi, anabeba kile ambacho, hali ambayo mimi na wewe tungekufa kwenye ile hali, tungetakiwa hiyo hali itupate pale. Huyu angekufa kwenye dhambi zake. Naomba msikilize. Yesu alipokufa, wengine wanasema sasa wale babu zetu na babu zetu. Biblia inasema Yesu kwa sababu anajua uchungu na matokeo ya dhambi, alipotoa roho aliwaendea watu kule kuzimu. Siku tatu alikuwa anawaelezea habari ya neema na upendo wa Mungu, wamwamini wapate, wasije wakakutwa mabaya ya dhambi. Sasa huyu ile anapo kwa kumwamini Yesu, kama hajamwamini Yesu yuko hapa, mwanadamu awaye yote akiwa bado yuko hai, akamwendea Yesu kwa imani, Yesu anachukua dhambi zake. Akimwamini Yesu, dhambi zake zote zinawekwa juu ya Yesu. Huyu anachukua haki ya Mungu, haki ya Yesu inakuwa juu ya maisha yake. Mungu akimwangalia huyu anasema ameshasamehewa dhambi, huyo hana dhambi tena, yuko huru.
Yuko huru kabisa, yuko huru. Anasema mimi sina dhambi. Kwa sababu gani? Hebu angalia kile ambacho kilitokea. Na ndio maana ukishampokea Yesu mwana wa Mungu, kuna mtu akishampokea Yesu anajiangalia anasema, lakini nimeokoka kweli kweli. Wewe endelea kumshikilia huyo, umeokoka kweli kweli. Kuna vitu vinakufaga taratibu kadri unavyoendelea, vinafutika vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, angalia neno hili. Mstari wa 14 tumeusoma eh? Tumeusoma eh? Naomba turudie tena. Mstari wa 14, kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameharibiwa, wengine mate, wengine makofi, wengine chubuliwa, wengine kila aina ya adha, matusi, nini, kila kitu. Yesu kwa kweli aliyabeba yote kwa uvumilivu, yote. Lakini haya yote yalinistahili mimi. Hakufanya lolote lililokuwa linamstahili, ni kwa ajili. Ndio maana anasema alilipa gharama yote ambayo Mungu akiangalia anasema, akikuangalia wewe anasema unastahili. Umeitoa wapi? Ni huyu alisema naenda kumlipia, naenda kumlipia na kwenda kulipa kila adhabu aliyostahili, naenda kuibeba, naenda kuibeba. Aliamua kwa hiari yake mwenyewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome uelewe vizuri, tusome tuelewe vizuri. Mstari wa kwanza, 53 mstari wa kwanza anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri. Hapo ni sio kwamba Yesu hakuwa mzuri, no, ni katika msalaba. Hakutamanika, hakutamanika, hakutamanika hata kidogo. Mstari wa tatu anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Kila mtu alipokuwa anatupa jicho kwa Yesu, hali aliyokuwa naye anarudisha, anaangalia pembeni, akiangalia alivyotakazwa. Yani mtu akirusha jicho moja anapita uso. Basi anasema Mungu wangu, ya nini yote? Alikuwa nini kilichokuwa kinampata? Kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Amen. Ndio maana dini yoyote haiwezi kumuokoa mtu. No, hatuokolewi kwa dini. No, hata kidogo. Kuna mwokozi mmoja tu ambaye Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna awezeye kuja kwa Baba, hakuna awezeye kulipa gharama ya dhambi hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mmoja, hata mmoja. Wote tunamhitaji mwokozi mmoja tu ambaye alilipa gharama. Kuna kawimbo kamoja tunakaa
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama ya Kama Unajua kitu chochote ukiwa nacho usipokithamini hauwezi ukakithamini. Siku moja dadangu alituenda dukani akanunulia iPhone ya 3,500,000. Sasa nikasema kweli? Akasema wewe Jesse, chukua tu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi nasikia kukubariki. Sasa wewe ukamkatalia mtu anayekununulia. Lakini kitu ambacho kwa sababu nilikuwa najua, ninajua gharama na kithamini. Lakini tuna neema hii ya wokovu, Hatujui, hatutafakari thamani yake. Yaani thamani na kufundisha kwa sababu ujue the value. Usipojua kitu thamani wa jambo ulilonalo, una nimeokoka. Umeokoka? No. Ujue umeokoka kutoka kwenye kitu gani. Namshukuru sana. Nilipofundisha kuna mwanafunzi mmoja aliniuliza maswali mazuri, nikasema yes, kama umeelewa hivyo Mungu akusaidie. Upendo wa Mungu ukiuelewa, ndugu yangu, unagusa, unakufanya no ujielewe. Sasa hapa Biblia inasema, angalia mstari wa 4, naomba tusome kwa pamoja. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Unajua masikitiko, mtu ukifa, wapendwa, tungefia kwenye dhambi. Sio dhambi, tunaposema dhambi sio kwamba kufanya si nini, no, hata tungekuwa hatujawahi kufanya chochote, mradi hatujampokea Yesu. Kutokumpokea Yesu, that is the greatest sin. Hiyo ndo dhambi kubwa kuliko zote, kwa sababu hautauona. Tunakumbuka Biblia inatuambia Kornelio, Kornelio au Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni watu ambao hajui hata kuiba peni. Wewe hata kuiba penseli hajui. Amefundishwa Torati hata yani ukimwambia kunywa glasi nusu, mwachie mwenzako nusu, atabakiza nusu, yani juu kidogo, ili atimize sheria yote. Mtu wa namna hii. Lakini Yesu akasema huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili, haiwezekani. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa anayeweza kumzaa mtu kwa roho si kitu chochote. Yesu ndiye anayetuzaa kwa roho. Karama ya Mungu ni bure, ni zawadi, hii ni neema. Msalaba Yesu aliingia pale ili kila mmoja kuokolewa. Wapendwa, ni neema, ni upendo wa Mungu usioelezeka. Tutajikuta mbinguni si kwa sababu ya kitu chochote. Ulimwamini Yesu? Ndio. Sasa nitakuonyesha maandiko kidogo, twende kwa haraka kidogo hapa, alafu upate kuelewa. Naomba neema hii ulionayo sifa uiombee, hata huko mbele utakuwa na uzao na watoto na wajukuu. Iombee iame kwako hiyo neema, iende kwa watoto wako na wajukuu na vijukuu. Yaani usema yes, Mungu ni mwema. Amen. Biblia hapa inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hayo masikitiko ni ya milele, tungekuwa pale. Anasema amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Hebu sema Yesu alijeruhiwa kwa makosa yangu. Alafu Biblia inasema alichubuliwa kwa maovu yangu, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. Hivi unaelewa? Adhabu ya amani yako Mungu aliamua aiweke juu yake. Can you accept this? Unaweza ukalipokea. Mimi adhabu ambayo mimi nilistahili Bruno, Mungu aliamua iweke juu ya mwanae mpendwa. Leo niko huru na mbinguni ninaenda kwa neema. Hapo nimwangalie Yesu kama Yesu bro, vipi? No, yes. Ni wa ajabu. Kila ukimtafakari Yesu, ndio maana unaweza ukasema nitakutumikia Yesu. Ukimwelewa, hata nyie ambao mnaenda vyuoni, mnaenda wapi, mnaenda wapi, yaani neema hiyo ukielewa, Sio kwamba ana matendo mazuri, ni no, amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, ameshamkubali Yesu. Ndio maana Yesu akasema, mtu yeyote akinionea aibu mimi, na mimi nitamuonea aibu mbele za Baba na mbele ya malaika. Yaani utamuonea, mimi unajua kwani lazima niseme nimeokoka? Yesu hawezi kuwa ndani yangu kimya kimya. Yesu alikufia kimya kimya. Watajuaje? Wewe mbona waimbaji, wewe una muziki, una wimbo. Mimi wimbo naupenda lakini nitauimba kimya kimya. Nani atakayesikia wimbo? Si uimbe tu sasa, jamani, ukisikika ndo wimbo ni mzuri jamani. Sasa wewe kwa nini usitaki kumwimba Yesu akasikika? Watamwaminije pasipo kumueleza, kuwaelezea watu uzuri wake, upendo wake, neema zake, msamaha wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 10. Sitasoma mengi. Anasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Ni mapenzi ya Bwana, na mapenzi ya Bwana yanafanikiwa kwa mkono wake. Mungu aliridhika hayo yote yampate Yesu ili mimi na wewe tuwe salama. Tusemeje juu ya upendo? Tuseme nini juu ya upendo wa Mungu? Mungu aliridhika hiyo adhabu zote aziweke juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu angalia anavyokuangalia sasa, mstari wa 11. Baada hiyo kazi yote, mstari wa 11, Yesu anatueleza anachokitazama anapokuangalia. Kama wewe mwana wa Mungu umeshampokea Yesu kama na Mwokozi, hata kama unasinzia kidogo sema amen. Haleluya. Angalia mstari wa 11 sasa, asema mstari wa 11, tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Haleluya. Mimi na wewe tuliookolewa, Yesu akituangalia, wewe baada ya kumpokea Yesu kama Mwokozi, Yesu akikuangalia anasema ninaiona taabu ya msalaba. Yaani akiangalia, ni wangapi akina mama mliojifungua? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia mtoto wako, nini kinakusukuma kumpenda? Ni taabu. Yaani mama akikumbuka leba, akikumbuka nini, akikumbuka sio anaenda, hata kama yani akikumbuka, yani anaandaliwa kwenda theater kufanyiwa, yani yote akikumbuka, akiona huyu upendo unakuwa mkubwa. Ndio maana Yesu akikuangalia, yani wewe ni furaha ya Yesu. Mimi na wewe ni furaha ya Yesu. Yesu akiangalia ni furaha yake. Yaani kinachomfurahisha Yesu duniani si viwanda, si chochote. Kinachomfurahisha ni yule aliyetaabika akampata. Asema, oh, Frank haendi motoni tena. Ndio maana Biblia inasema kuna furaha mbinguni mmoja tu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, kuna vigelegele na furaha kwa malaika wote wanashangilia, kwa sababu huyu mtu hatima yake Yesu aliyemlipia ameipokea. Sasa yuko huru milele na milele. Ni furaha ya ajabu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Furaha ya ajabu. Huyu asingempokea Yesu, naomba unielewe, mpaka leo inakuwa hivyo. Naomba kanisa mnielewe. Naomba tunaposema jamani, tuhubiri Injili, tuambie watu habari za neema ya Mungu. Unajua huyu kwa mfano hampokei Yesu, anasikiliza, ni mtu mzuri tu, ana matendo mema na nini, lakini kumkubali hajamkubali Yesu. Unajua nini kinamtokea mwanadamu hawa yote duniani? Naomba Yesu Yesu njoo. Huyu hajamkubali Yesu. Kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho, huyu sasa akifa kwa sababu hajamwamini Yesu. Haya ni maandiko yanasema, anaingia hapa, anakaa hapo. Fungua Yohana sura ya 3 wakati tunamalizia hapo uone. Wapendwa, neema ya Mungu ni kubwa mno. Wakati waimbaji mkiwa tuko tayari hapo. Hebu angalia Yohana. Okay. Tusome Marko alafu na Yohana. Marko sura ya 16. Angalia maandiko jamani, sio maneno yangu, na usipoyaamini, hata kama uyaamini leo, iko siku utakuja kuyakuta mbele, utajua heri ningejua Mungu anachokisema. Mungu hana utani. Angalia Marko 16. Marko 16 mstari wa 15. Kwa nini Yesu anazungumza mambo haya? Anasema Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema Yesu akawaambia. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Marko 16 mstari wa 15, 1 2 3 twende. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Basi sasa aaminiye na kuokoka, akamwambia wanafunzi, nenda mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mtu. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaweka, Yohana anafafanua vizuri. Malizia hapo, ndo mstari wetu wa mwisho. Wa mwisho itakuwa ni ile Warumi watoto ambao wanani. Angalia Yohana sura ya 3:36. Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Naomba kanisa tuwe na ufahamu mzuri. Unajua hivi ya kanisani, kwenda kanisani, yani watu wanaruka nini? No, kanisani ni mahali ambapo hatima ya mtu, maisha ya umilele utaupokea wapi? Yaani ni mahali ambapo kwa kweli unatakiwa tuwe serious kwamba umilele wangu utakuwa wapi? Umilele. Nilimuomba Mungu nikae duniani miaka 90. Ikihesabu bado nayo miaka kama na miaka ya kuishi duniani kama michache yani. Nani inahesabika. Amen. Halafu naondoka. Mimi sijui kila mmoja. Unajua mimi sielewi. Mimi sitakufa kama kunguru. Hamna. Na wewe nakuomba uwe na siku zako, umuombe Mungu siku unazotaka kuishi. Amen. Ujue siku zako na kila unapokata ujue kwamba umebakiza siku ngapi. Sasa kuna mtu mwingine anielewa kabisa, that is a fact kabisa. Siku zangu nazielewa, nikikata najua hapa, yani najua hapa nimesogea hivi, nimesogea hivi, nimesogea hivi. Lakini sasa lazima ujue. So ukijidanganya utaishi, tutaishi milele na Bwana, lakini duniani hatutaishi milele, tunaondoka. Lakini uwe na imani na kumwambia Mungu, nataka niishi muda fulani kwa sababu nataka nikutumikie 1 2 3. Kama sijakamilisha, Mungu ninaomba unilinde, nipe afya njema, nibariki, nitunze, nijalie kila kitu, nataka niishi. Biblia kwani hivi Yohana, hivi amsomaji Yohana 14:14. Huu mstari uko moyoni mwangu. Yesu amesemaje Yohana 14:14? Ndio imani yangu. Yohana 14:14 amesemaje? Yohana mstari wa 10, sura ya 14 mstari wa 14 inasemaje? Bwana hiyo umenicheka, Yohana 14 hiyo unanichomekea hiyo hapo. Unasema?
Unasema eh? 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 Sasa hiyo ndio Yohana 14:14. Eh? Hiyo ni Yohana 14:14. Nanyi mkiniomba lolote. Sasa lolote maana yake there is no limit. Omba miaka yako ya kuishi unayotaka duniani. Ukiamini itakuwa. Mimi utaniona nakufa miaka 70, no. Kama Yesu amerudi nitaondoka, lakini nje hapo naondoka. Akiniongezea zaidi ya 90, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sifi chini ya miaka 90. Sifi. Nimemuomba na nimeamini. Ukiniomba lolote Yesu, kama Yesu hawezi kutimiza Yohana 14:14, hata mbingu hazipo. Nasema hivi, kama Yesu hawezi kutimiza Yohana 14:14, hata mbingu hazipo, hata kufuka hakupo. Kwa sababu mimi nimemuomba, nimeamini. Bwana, nataka niishi miaka 90, sio kwa ajili ya wanasema ya nini? Sio kwa ajili ya kufanya asiyofaa. Nina mikakati, nataka Yesu anisaidie ili aweke alama vitukuu na vizazi vitakavyokuja viseme kweli alikuwepo mtumishi wa Mungu, aliacha kwa Bwana 1 2 3. Kwa sababu gani? Niliangalia Daudi alimwomba Mungu, Bwana, siku zangu ni zipi? Mungu akamwambia, kuna watu wanatafsiri vibaya. No, Mungu alimwambia Daudi, Daudi akasema naomba unijulishe siku zangu za kuishi. Yuko kwenye maombi. Mungu akamwambia Daudi, wewe siku za ufalme wako katika kutenda kazi itakuwa miaka 70 hadi 80. Hizo ni siku za nguvu. Baada ya hapo hutaweza kwenda vitani. Unanielewa? Siku za kwako kufanya kazi, Daudi Mungu aliomba, nipe hekima nijue kuzihesabu siku zangu. Aliomba. Amina. Haleluya. Mungu akamwambia utaishi miaka, utakuwa na nguvu ya kufanya kazi miaka 70 hadi 80. Baada ya hapo hautaweza kutoka kwenda vitani. Na Daudi akafanya kosa, akaenda vitani ana zaidi ya huo umri. Wakataka kumuulia vitani, wakamwambia do, ukizimika nuru, nyota ya Israeli imezimika, mzee kaa nyumbani. Daudi akufa chini ya miaka 80. Lakini kwenda vitani aliacha baada ya kufikisha huo umri. Hakwenda vitani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miaka 70 mpaka 80 bado tuna nguvu. Kwa hiyo ndio maana nimemwomba 90 itakuwa na nguvu ndogo ndogo za kumalizia, lakini 70 itakuwa bado na ubivu. Na wewe? Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujui unataka uishi miaka mingapi? Sasa kama ni hivyo, anza na wewe lakini umuonyeshe Mungu unavyotaka kufanya. Sio uombe miaka alafu sasa. No, muombe alafu mpe mikakati. Amin. Omba lolote utakalo nami itafaa. Huo mstari ni wa nani? Utakuta mbinguni. Hapa. Biblia elimu. Unataka uishi muda gani? Basi nenda na Bwana, wewe kaa vizuri, wewe tafakari alafu mwambie Bwana. Sitani wapendwa, sitani hata kidogo, sitani. Kila mmoja ni vizuri ujue miaka yako. Mungu uombe. Unataka uishi muda gani? Mwambie Mungu. Kama Mungu, nataka kwa kweli niishi muda fulani. Kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu, kaniambia, mchungaji, mimi nataka niondoke duniani. Alikuwa ni very, yani very ya nani? Kwa kweli mimi hapa nataka niende. Yani unajua akikaa ameokoka vizuri. Ukienda kanisa fulani hapa mjini, alikuwa ni mtu, ni kiongozi wa baba, yani yule baba alistaafu akiwa na nini bado, yani ni very, yani nini, alikuwa ni pilot nini, lakini akasema kwa kweli mimi sasa hivi nataka niende. Unajua aliugua kama mchezo mchezo, akaondoka. Nikasema huyu alikuwa na thamani.
Alitaka mwenyewe. Kuna mambo fulani fulani alinielezea. Sasa kwa kweli mchungaji, nataka niende kwa baba. Tulionana hajaugua. Niliposikia ameenda kwa baba sikushangaa. Sasa alikuwa na mpango huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya. Lakini ngoja nimalizie hapa. Sisi katika Kristo Yesu. Haleluya. Tumesoma Yohana 3:37 na 36. Hebu tusome kwa pamoja Yohana 3:36. Tusome kwa haraka kidogo. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hebu rudia tena. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Sasa hapa nimesema huyu alipomwamini Mungu Yesu mwana wa Mungu wa pekee, ana nini? Ana uzima wa milele. Sasa wewe una uzima, hatuwezi tukachanganya ana uzima alafu ana nani? Huyu ana uzima wa milele. Tumchague mtu mwingine, lakini njoo rafiki yangu. Njoo. Njoo. Huyu ana uzima wa milele, amemwamini mwana wa Mungu. Akiondoka duniani anaenda kuishi na Yesu milele. Huyu ameamua kwa hiari yake kutokumwamini Yesu. Kwa hiari yake. Biblia inasema Yesu kaa pembeni, yani kaa. Huyu kwa sababu ameamua kwa hiari yake kutokuamini, akiondoka duniani, Biblia inasema kwa sababu msalaba huu, msalaba una vitu viwili. Msalaba unatuonyesha mambo mawili. Amen. Msalaba cha kwanza unatuonyesha ghadhabu ya Mungu juu ya dhambi. Yaani ndivyo Mungu anavyoonyesha sifa, tuko pamoja. Ndivyo Mungu anavyoonyesha dhambi juu ya msalaba. Amen. Kwa hiyo huyu asipomwamini Yesu na anaondoka duniani, Mungu anasema fanya hivi sasa wewe. Hii hali yote iliyompata Yesu ni ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa mateso ya huyu ni milele na milele na milele. Na hiki kitu ndicho Mungu alipokuwa anaangalia, akasema mwanadamu hateseke pale milele, nani atakayemwokoa? Nani atakayemsaidia kumtoa kwenye hali hii ngumu ambayo haivumiliki, haielezeki? Hii niliiweka kwa ajili ya shetani na malaika zake, si kwa ajili ya mwanadamu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi, Biblia inasema akiondoka duniani ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa fikiria hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu ni milele na milele na milele. Na ndio maana tulisoma kwenye nini? Ezekiel. Ni Ezekiel. Mungu afurahishwi kabisa na kifo cha mtu mwenye dhambi, kwa sababu anajua anakoelekea si salama. Hata sisi tungeondokea kwenye dhambi zetu, sio kwamba msalaba umeishia kwa Yesu. Msalaba unaendelea kwa kila mtu ambaye anakataa yale mateso, kuharibiwa kusikoweza kuelezeka kunaendelea. Kwa hiyo Biblia inaposema mtu yeyote asiyeamini ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ndio maana injili inatakiwa tuipeleke kwa watu, tuwatoe watu, kuwatoa chini ya nini? Ya ghadhabu hiyo, kabla ya wakati. Tunawaleta kwa Yesu. Tukiwaleta kwa Yesu wanapata msamaha, wanaungwa pamoja na Yesu, wanakuwa familia na Yesu, huku wametoka. Mtu akiwa amempokea Yesu, amehama kutoka mautini, ameingia uzimani. Hakuna hukumu ya dhambi kwao walio ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa punga mkono wako na mimi. Kama umenielewa punga mkono. Hivi. Umenielewa vizuri? Punga mkono wako na mimi. Naomba muelewe vizuri Mungu na Yesu. Na Yesu unaweza ukajikwaa. Unaweza ukajikwaa katika jambo lolote. Useme Yesu ameshaniacha, Yesu amenitenga. No, wewe rudi kwake kwa ukamilifu wa moyo wako, mwambie Yesu, I'm very sorry katika jambo hili. Yesu yeye hakukufia pale msalabani. Hatakosaje kukuambia kwamba oh my son, my daughter, binti yangu, mwanangu, umerudi, nakupenda. Yesu anatazamia hilo. Mungu ni upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikwazike kwa Yesu. Usiwe na kwazo kwa Yesu. Amen. Usitie kwazo kwamba Yesu nimemkwaza Yesu, sasa hivi Yesu amenigeuzia kisogo, haniangalii tena. Hayo ni mawazo yako, ni shetani amekupandia mawazo hayo. Kama alienda pale kwa ajili yako wakati uko gizani, leo hii wakati umeshamjilia, hatakosaje kukwambia mwanangu? Oh, ni kama mtoto. Siku moja watoto nilikuwa ndani, usione hicho kitasa chetu, sio kwamba kilivunjwa na wezi. Watoto walikuwa siku moja wengine wako ndani, wamekuja Jumamosi, walimu walikuwa wajaje. Wengine wako ndani, wengine wako nje. Sasa mimi nilikuwa pale ndani, nikasikia hey, si unajua hili jeshi. Hey, sio alikuwa nini? Basi wa ndani wakakamata kitasa kwa ndani, wa nje wakakikamata. Nikasikia ku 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 ku. Ni vita kama wiki iliyopita. Nikasikia puu. Sasa wakaona sasa hii. Mimi nikakaa sasa nikaona hapa niwaache tu, ninyamaze tu. Sasa aliyekuwa kiongozi akakaa akapiga mahesabu. Mimi nikakaa. Mchungaji kazunguka jasho la mchungaji, mlango pale umeharibika. Sasa niliona hapa nikilianzisha haitakuwa salama. Akasema umeharibikaje? Umeharibika. Kaangalia, lakini yote nilikuwa naona kinachoendelea. Basi nikamwambia haina shida, lakini msirudie tena. Akaona, maana walijua adhabu kali ambayo, lakini kwa sababu sasa kwa hiyo sasa hivi tunapata shida na lakini yaliisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaendelea amani, wanakuja saa 9, wanajua kumbe kuna kukosea na kusamehe, maisha yanaendelea. Maana hapo tungekuwa, lakini Mungu jamani ni mtakatifu na Mungu ni upendo. Amen. Kila anayemjia hawezi kumtupa nje kamwe. Sijui kama tulishawahi kuona huu mstari. Tunaujua mstari? Tunaujua mstari? Yohana ngapi? 6:37, alafu tusimame. Yohana 6:37, alafu tusimame tumshukuru Mungu. Naomba tumjue Yesu vizuri. Na Yohana 6:37, tusome mstari huo alafu tumshukuru Mungu. Jua Yesu akikupenda amekupenda, na upendo wake usione ni kitu cha kawaida. Ukipendwa pendeka na Yesu. Usikie kupendwa, mkubali kwa sababu amekukubali. Amekukumbatia na wewe mkumbatie moyoni mwako ili upate mwisho mzuri wa maisha yako. Anasemaje Yohana 6:37? 1 2 3 twende mstari wetu wa mwisho. 1 2 3 twende. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Rudia tena.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote, anybody, yeyote anayemjia Yesu hawezi kukutupa. Labda wewe uamue sana, mimi Yesu na kutupilia mbali, haijalishi kitakachonipata. Sasa huo ni ukichaa. Amen. Umemjilia Yesu, yeye anasema yeyote anijaye mimi sitamtupa nje kamwe. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa Shetani. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Aja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilize furaha yangu, Mungu ni anipenda, sababu namtumikia